Maalim, nini hukumu ya mume ambaye hakumlipa mwanamke mahari yake na anajua analipa, lakini akakaa miaka 3 hajatoa au katoa nusu ikafika mpaka kuachana?
Mahari. Mwanamume, hukumu ya mwanamume alomuoa mwanamke kwa lengo atampa mahari kisha awe hampi, kila akilala naye yule mwanamume yuandikiwa zina, maadamu ana uwezo wa kumpa. Mume tu ndo anaandikiwa dhambi za zina. Wewe sherekea, sema alhamdulillah, siku hizi mashallah sina uzinifu, kumbe wazini na mkeo. Lakini watoto ni halali. Kwa sababu gani? Kwa sababu imefika ile limit, time ya kulipa hajalipa na anao uwezo wa. Lakini wanawake, nisikizeni vizuri jamanini, wanawake msiwe wapesi kukubali kuolewa bila ya kukabidhi mahari. Tafadhali usikabidhi hujakabidhiwa, usipeane hujapewa, utakuja juta. Wajua kisharia, wateni wape siri, kisharia ukimkubalia mume once hufai kumkatalia. Hajanilipa, usilikubali mwanzo, endelea. Wajua hufai kunipa mimi chakula kukionja kisha ukaniambia sikupi tena. Umenipa kuonja niache nile mpaka nishibe. Lakini ukiwa hutaki, umeamua hutaki kunipa, usinipe kuanzia mwanzo. Una haki. Wanawake labda hawajui hili. Mwanamke ana haki ya kukataa kulala na mume wake kabla hajakabidhiwa mahari. Mwambie mimi sikuridhii ulale na mimi. Nafikiri tunajua maana kulala. Hulali na mimi mpaka unipe mahari, mpaka ulipie kitanda. Alipe full, hakuna instrumental.
Akinikopesha Sheikh.
Hakuna kukopesha. Okay, sawa, anaruhusiwa, lakini akimkopesha kisha asilalamike. Ila tu wanaume wajue, mwanamume yoyote alomwahidi mke atamlipa mahari, kumbe amemdanganya, hataki kumlipa, anaandikiwa zinaa. Yule mume anapata, yani we kila ukilala na mkeo ukimaliza mwenyewe sujudu asema alhamdulillah, alhamdulillah kwa kuzini, unapata dhambi za kuzini kwa sababu unao uwezo wa kumpa mahari na hukumpa. Lakini mama mazangu, hebu punguzeni, mahari yamekuwa ghali.
Sheikh, mbona zungumza kwa sauti ndogo?
Si ndio ujue twaomba? Sasa wewe utamwomba mtu kwa sauti kali? Kuna mtu anaomba kwa sauti kali? Wewe hivi uko ndo nyumbani kweli ukiomba utaomba kwa sauti kali? Tunavunja na shingo.
La nyongeza huko unataka swali.
La nyongeza katika mahari, labda mlikubaliana atakupa mahari 1000 au 200, akatoa robo au nusu, nyingine akasema atakumalizia, na ushakaa naye miaka 15 20 hajamaliza, huyu anakuwaje?
Si ndio nimewaelezea hayo jamani, ni usikubali kupata akikupa nusu usimpe hata thuluthi wewe. Mwambie mimi sikubali kulala na wewe mpaka ukamilishe.
Samani.
Sasa yeye amekupa, hajatoa. Huna haki ya kukataa. Mwanamke yoyote alokubali kulala na mumewe kwa kisingizio kwamba mume amempa kidogo mahari atammalizia mwisho wa mwezi, mwisho wa mwezi asikulipie miaka 10. Huna kiegezo cha kukataa kulala naye, huna haki hiyo. Wanawake hamuna haki ya kumkatalia mume kulala naye kwa kiegezo hajakumalizia mahari. Una haki ya kukataa hajakukabidhi mahari. From the beginning, kuanzia mwanzo hajakukabidhi mahari, unayo haki ya kukataa. Nikabidhi nikukabidhi. Waswahili wakwambia nipa nikupe. Nafikiri tumefahamu. Msikubali useme atatoa bwana, inshallah kazi yake akiwa nzuri. Akiwa nzuri na mtoto wangu mwambie pia naye atatoa. Iwe uzuri pande mbili, sio uzuri pande moja tu.
Sasa Sheikh.
Lakini sikizeni kwa makini hapa. Mahari ni haki ya nani? Maanake haswa nyinyi mmekanina na nyinyi wa Tanzania, nyinyi mtaka kilemba, mkaja, sijui sidiria, sijui maziwa. Mungu maziwa alokupa akupe tena mengine utayaweza. Sasa mahari ni haki anayeolewa. Mzazi yoyote ikiwa atatumia katika yale mahari bila ridhaa ya msichana, mwambie sijui nitakununulia veli, mwambie mwenyewe, sio msichana anapanga ya ile mahari, aenda kanunue pete, kisha akikuuliza ma pesa zangu za mahari, pesa zangu za mahari kuliona lile holi lenyewe 3,000 lile. Ni makosa. Hatufai kutumia katika mahari bila idhini ya nani? Muhusika. Na muhusika nani?
Muolewaji.
Muolewaji. Sheikh Ali, umesikia vizuri.
Asante bwana.
Kwa kuongezea hapo katika depreciation katika mahali, mfano sasa hivi
Aha. Mwanzo usiongezee, mimi niongezee mimi mwenyewe. Je, mke yule muhusika muolewa, mtoto wa Sheikh Ali ataka kuolewa, mume ataka kutoa mahari 2000, baba anataka 10,000. Mtoto anamwambia baba, mimi hizo 2000 zinani tosha.
Tosha.
Je, baba na mama wana haki
kupiga chajuo
kuongeza cha juu au kukataa kile? La, mke mwenyewe akisema mimi nitaka 2000 tosha, haki yake, kwa sababu mahari ni haki ya nani?
yeah.
Ya mke. Mke mwenyewe akisema, na mke sasa kinyume sasa, baba ataka 2000, baba ataka mswahafu, mke anena la, baba mswahafu tu kwa wewe, mimi nataka pesa baba, nataka pound, nataka nini?
Pound, pound.
Paundi. Mswahafu si ukatae, lakini chukua wewe, mimi nataka paundi. Mwanangu shekhe huyu amekuja, mkubali, pata mawaidha. Mwambia baba nitayapata kwa YouTube, mimi nataka paundi. Ana haki au hana haki?
Ala, naam.
Anayo haki.
Nimesema depreciation kwa maana kwamba depreciation it means kama safari hii ni mahali milioni 2 ikakaa baada ya miaka 10 ile milioni 2 tena inakuwa imeshuka thamani.
Naam. Nini appreciation? Aha.
Sasa hapa inakuwa vipi?
Ilikubalika deni.
Ilikuwa ni deni.
Deni jamanini, deni haibadilishwi. Babako na babangu walidaiana deni kuanzia wakati wa utawala wa Nyerere, mkoloni, shilingi 20, nitakulipa ile ile 20.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu kuanzia tarehe hiyo mpaka leo we kila siku na thawabu wapata.
Naam.
Deni haiongezeki. Kinyume cha umenipokonya. Ukimwibia mtu kitu kinakwenda kwa value kuanzia ulipompokonya mpaka sasa. Kikiwa sasa kimeshuka, tunarudisha zamani ilipokuwa imepanda. Katikati yake ilipanda inarudi. Kwa hiyo mahari muliagana shilingi 100 wakati mkioana. Sasa imepita miaka mingapi? 50. Mpe ile ile 100. 100 nifanye nini sasa? Wewe tuliagana 100 ni 100. Tumefahamu ha?
Naam.
Sasa ile 100 ikishuka bahati mbaya, ikipanda bahati nzuri, ni wewe.
Jazakallah.
Sheikh Amir. Naam.
Naam, tulikuwa tumemaliza maswali lakini wanasema kuna swali moja la nyongeza, anaomba umsikilize hapo. Naam.
Sisikii mimi huko.
Naam, swali linakuja kama la mwanzo kwamba je, zile vipodozi vya nywele ambavyo ukitia maji kwenye nywele udhu hauingii, alikuwa nafikiri amechelewa kulisikia jibu, anaomba ufafanuzi zaidi.
Vipodozi vya nyele.
Naam.
Wewe nifafanulie wewe zaidi.
Kutia rangi zile, kutia rangi kichwani,
Kutia rangi zile magolden hair na kila
rangi kichwani.
Sheikh hizo hazijui na
Hebu nifahamishe sasa, mimi sijaelewa ukiniambia.
Mpe mwenyewe nani?
hata wewe hujui, mpe mwenyewe aeleweshe.
Mpe mwenyewe.
ana
Au yoyote atusaidie, nyinyi ndio wanawake mtajua hapo. Haimaanishi ukiuliza swala wewe ndio la kuhusu. Waweza kuulizia wenzako. Ehe.
tunaomba swali liendelee. Unasikika, tuzungumze.
Wa alaikum salam. Dawa ya nyele sijafahamu dawa ya nyele ya vipi? Relaxer ndio inafanya nini? Wajua mimi sieki hata nyele, ukiniambia dawa ya nyele sasa mimi sielewi. Inalainisha nyele, sawa. Suala ni hivi, je, wafaa mtu nyele zake kuzitia dawa, sawa ya kulainisha, sawa kuzifanya ndefu, sawa kuzifanya fupi? Siku hizi pia kuna dawa ya kutia kufanya nyele ziwe ngumu, si ndio?
Naam.
Unaona kufanya kuna wanawake unaona wametia nyele zikawa kama minara namna nimesimama tu. Nyele laini zimetiwa dawa ngumu, si ndio? Zinapigwa spray, yani ile nyele isigeuke.
Pate upepo.
Almuhimu, kitu kilokuwa kimekatazwa katika masala ya utumiaji nyele ni kuunga nyele kwa nyele. Nifahamike vizuri, nyele kwa, unajua maana nikisema nyele?
Nywele. Naam.
Nasema nyele. Kuna vitu vinatengenezwa si nyele, ni makonge. Iliyokatazwa ni nyele kwa, na kwa nini ikakatazwa?
Nywele.
Wajua sharia haitaki watu wawe waongo. Sharia haitaki watu wawe, na wanawake siku hizi wanaongopea.
Wow.
Angalia, tulikatazwa nyele kwa nyele kwa sababu ni kusema uongo. Namuona mtu, mashallah, kumbe ana nyele ndefu. Kukipita upepo wa kimbunga unamuona mtu Amekuwa kipara. Umenifahamu? Sharia imekataza.
Naam.
Angalia, sharia imekataza uongo, ikakataza mtu mwenye nyele nyeupe kutia rangi gani?
Naam.
Lakini mwenye nyeusi kutia nyeupe haikukatazwa. Kinyume. Yaani watu wana nyele nyeusi atie nyeupe, haina neno. Kwa sababu hakuna atakaye kutia nyele nyeusi akataka zitia nyeupe, kwa sababu nyeupe ni alama ya nini?
Uzee.
Nyeupe ni alama nini?
Uzee.
Na hakuna anayepiga debe ya uzee.
Naam.
Manake hapa ukitaka kujua kwamba uzee ni kitu kibaya, wewe muulize mtu miaka yake, mtu mzima muulize, haswa mwanamke. We vita vita, usiombe wewe kama ukamkumbusha mkeo miaka yake. Uzee hakuna anaupenda. Sasa umeruhusiwa mwenye nyele nyeusi kutia nyeupe, mwenye nyele nyeusi kutia green, mwenye nyeusi kutia redi, mwenye nyeusi kutia pinki, mwenye nyeusi kutia blue. Tia wewe marangi yote ila nyeusi. Kwa nini? Kwa sababu alama ya nyele kuwa nyeusi kwamba wewe bado ni kijana.
Kijana.
Na wewe kumbe miskini ujana, wapigania ujana, kubali matokeo. Kubali kwa muona mtu ametia amepaka kiwi ile akitawadha yadondoka maji meusi. Maji meusi. Mimi nasikia tu kuna bahari nyeusi, lakini sijasikia maji ya kutawadhia meusi pia. Umenifahamu ha? Sasa lakini kutia dawa za kulainisha, lainisha na wewe, ngao ukifanya namna hii vyombo vinaenda huku na huku, kae kupigwa na feni zinaingia ingia. Lainisha, mlainishie mumeo ataka nywele ndefu, zitie dawa ziwe ndefu, haina tatizo. Tumefahamu ha?
Naam.
Hakuna tatizo la katika kutumia dawa kufanya dawa nyele ziwe laini, nyele ziwe ndefu, nyele sijui zifanye nini, zifanye nini, kutia rangi, kutia bleach, sijui kutia nini, haina tatizo. Muhimu mumeo tu, ila wallahi mwanamke atakuwa hana si muhesabu ana akili akiwa na nyele nyeusi aende azitie rangi nyingine, hasidi huyo. Manake nyele nyeusi ndio sifa. Sifa ya mwanamke ni nyele nyeusi.
Tayib.
Sifa nyele nyeusi na ndefu ndio sifa ya mwanamke. Mambo kwenda kukatia wewe una nyele, Mungu amekupa nyele nyeusi, wewe ndio ukazitie rangi nyingine.
Blonde, blonde, blonde.
Kisha tena hizi madawa wanalalamika, unasikia wanawake zinakata kweli, zinakata, kila mmoja analalamika. Mnatupa na sisi tukiketi kwenye viti vya shughuli kama hizi, ukiinuka kwenda nyumbani unaonekana na nyele, waambia haya imetoka wapi? Kumbe wanawake zinashopoka tu nyele. Unaonekana na unyele hapa, utasema nini? Hau nyele hapa utasema nini? Umemuhagi mtu, kumbe ni nyele zinajirukia tu zenyewe, zimekosa mwelekeo.
Naam, jazakallah,
Naam.
Tayib, tayib, tayib.
jazakallah.